Next month tarehe 1 nataka 6000.
Oh my God.
Raila uko serikali. Oh, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Ile ya baba siiko.
Mimi siwezi labalaba wanasiasa. Wamenikuta mimi nikiwa nahubiri. Nilianza 1992 kuhubiri. 89, 92 mlikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Shut up, ulikuwa wapi? Oh, mimi ni mpole. Ulikuwa wapi?
Sitaisahau. Raila amefanya blunder kubwa kwa mashabiki wake. Kubwa.
Unahisi amewatumia vibaya?
Ametutumia kama tishu. Ama kama always. Ukishamalizia unatupa kwa choo.
Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena, haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Ah, bana. Ah, bana.
Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Sijui nilie na sijui nicheke. Nikilia nataka kumbuka venye nataka kuteseka. Na nikicheka nacheka, Si uchawi, ni maombi.
Continue.
Ndugu William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Raila Amolo Odinga aliuza sera zake wakati wa kampeni, kasema kuna 6000. Leo ni tarehe ngapi? Next month tarehe 1 nataka 6000.
Oh my God.
Raila uko serikali. Oh, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Ile ya baba siiko.
Mimi siwezi labalaba wanasiasa. Wamenikuta mimi nikiwa nahubiri. Nilianza 1992 kuhubiri. 89, 92 mlikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Shut up, ulikuwa wapi? Oh, mimi ni mpole. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Amesema alikuwa mbinguni.
Mi kenye tu naweza sema sasa, Raila Odinga na Ruto wakae chini wajue tu ile 6000 baba alikuwa ametu promise tutapata. Je, itaanza kuingia lini? Because I think I need the money. Thank you.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote.
Several months later.
Ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja, ndio tuweze kwa pamoja tukabiliane na changamoto za taifa letu la Kenya. We will never go back to the handshake conundrum that compromised the oversight role of the opposition over government in the name of unity. And we are going to demonstrate that it is possible to work with the people who did not vote for you as an opposition, holding government to account, but serve all the people of Kenya without distinction of who voted for which side. That is a possibility. And that is a reality we must live with.
Ile blunder Raila amefanya leo hii Kenya, sitaisahau hiyo kitu. Sitaisahau. Raila amefanya blunder kubwa kwa mashabiki wake. Kubwa.
Unahisi amewatumia vibaya?
Ametutumia kama tishu. Ama kama always. Ukishamalizia unatupa kwa choo. Hiyo sisi hatuwezi itikia. Hatutakuwa tunafanya biashara moja kila every election. Hiyo hatutakuwa tunafanya. Basi haina maana hata Raila mwenyewe aseme ako na umaarufu hii Kenya. Haina maana. Jana alisema mzuri, anataka afanyiwe koti iende nyumbani, IEBC wafanyie marekebisho na katiba ibadilishwe. Na akasema mzuri haina haja basi watu kwenda kuvoti. Akasema anashtuka watu wakienda kuvoti na watu wachache wanachagua president. Haina haja watu waende kuvoti. Pia yeye haina haja akuja atuambie ako na umaarufu Kenya ama ni kiongozi wa Azimio. Haina haja. Akae kando ama afungue kanisa ahubiri.
My God.
Sisi wana Azimio tukae kwa nyumba yetu ya Azimio. Watu wa UDA wakae kwa nyumba ya UDA.
Wala ndio.
So guys, umeona vijana wengine tunakuja hapa tunasema oh, ati Peter Salasya, ati sijui Raila anaweza leta ODM, ati mtu huko Mumias, ati afanye, ati apitishe, ati aniangushe kura mimi. Nataka niambie huyo kijana tunatoka hapo Kisumu, atasema ati mapanga le, sijui nini. Hawa vijana ni wajinga sana.
Allah. Allah.
Hawa vijana ni wajinga sana. Eh? Hawa vijana ni wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani. Mimi ni mlima.
Bultiin nagaa. Nageenyi badhaadha. Yooyyaa. Amale yooyyaa. Bookaa ko baaktanii. Horiin bookaa iraafee. Ijoolleen urguftuu.
Okay, mnaona hii picha hapa? Nimekuwa kwa shamra shamra zangu ama harakati zangu huko Facebook nikitembea. Nikapatana na hii picha. Nikasema acha nizame kwanza pale comment section nione watu wa Facebook ama walibadilika ama ni wale wale. Watu wa Facebook, let me tell you, wamebadilika. Either wakuwa wamebadilika ama ni watu wa TikTok wamehama TikTok wakaenda huko Facebook pia kusababisha. Juu mimi nimezoea watu wa Facebook ni wale wa hallelujah, amina, sema amina ama ukufe. Lakini mimi nimeenda hapo comment section vitu naona hapo nashindwa, yani hawa ni Facebook kweli? Hii ni team Facebook kweli? Aa, hiyo ni Facebook ya watu wa TikTok wenye wamehama immigration from TikTok to Facebook wakasababishe. You tell me how, na tuliagree vizuri ni pesa tunataka, ni pesa. Tuanzeni hapo, tusiingie mambo ya ndani. Sasa mbona useme suti ya mtumishi amevaa eka moja? Amuogopi laana? Mtakufa vibaya nyinyi na wahurumia.